Hujambo na karibu ndugu mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya HODM TV. Tunasema Arts with Ethics. Mapigano nchini KONGO yamezidi kupamba moto. Maaskari wazalendo, wanajeshi wazalendo waliojitolea wa Kongoman wanapambana kuviondoa vikosi vya M23 ambavyo vinasadikika kusapotiwa na nchi ya Rwanda, ambapo Kagame anaamini kwamba wale ni Watusi ko anawasapoti Watusi wenzake, lakini Kagame akihojiwa au akiulizwa moja kwa moja anakana hayo mashtaka, lakini huku kimya kimya akiendelea kuwasapoti au waasi kwa silaha, lakini pia kwa kupeleka wanajeshi wake nchini KONGO na akilitaka eneo la Goma. Lakini tuna taarifa ambayo inasema kwamba Afrika Kusini imeshapeleka vifaa, imekwisha peleka vifaa na wanajeshi wengi kuelekea nchini KONGO kuisaidia KONGO kuwafurusha waasi wa M23. Lakini pia Ramaphosa, rais wa Afrika Kusini amesikitika juu ya vifo vya wanajeshi wake 13 ambao walikuwemo nchini KONGO katika juhudi za SADC za kuimarisha usalama na kuwalinda raia wasiokuwa na hatia nchini KONGO. Lakini pia Kagame amejibu hiyo kauli na ametisha sana. Amesema yupo tayari kukabiliana na Ramaphosa, yupo tayari kukabiliana na nchi ya Afrika Kusini, na amesema kwamba jeshi la Rwanda sio mgambo bali ni jeshi lililokamilika. Hivyo ametishia kwamba endapo Afrika Kusini itaingia kupambana na Rwanda, bali sasa Kagame atajibu mashambulizi, atajibu majibu yaliyo sahihi, kwa maana Rwanda ni jeshi na sio migambo, bali ni jeshi kamili. Hivi hali ilivyo nchini KONGO hali ni tete, na nchini Rwanda hali ni tete, kwa sababu kuna taarifa zilisema kwamba tayari wanamgambo au wanajeshi wa KONGO waliingia katika mipaka ya Rwanda kuishambulia, na kuna wananchi wengi wameandamana katika mji mkuu wa Rwanda wakitaka Kagame aondoke madarakani, na kuna wengine walisema kwamba Kagame amejificha na Ikulu hayupo. Sasa sijui kajificha kwenye mahandaki, sijui kajificha wapi. Endelea kuwa nami Haruni Mwambepo katika taarifa za migogoro ya nchini KONGO na ulimwenguni kote. Kaa nami, subscribe. Hivi punde nitakuletea kinachoendelea nchini KONGO. Lakini pia kuna taarifa ambazo nimezisikia bali sijaziangalia kiundani kwamba Tanzania pia imepeleka wanajeshi huko nchini KONGO na imepeleka vifaa na wanajeshi wengi karibu na mpaka wa Rwanda na wa KONGO huko. Hivyo tukae chonjo, tukae makini kwa kupata taarifa muda wote ule. Asante. Kaa hapa hapa HODM TV, ila hakikisha umesubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote tunazo upload hapa hapa HODM TV kwa wakati sahihi.